Nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo leo ni Simba Sports Club akimkaribisha Fountain Gate sambamba na MNANDI wa Simba, huku amekamata boli. Lina matangazo mengi kweli kweli. Bwana, mambo vipi?
Mimi namshukuru Mungu, niko salama kabisa.
Mambo yanakwenda?
Yeah.
Msimu unakwenda kuanza rasmi dhidi ya Fountain Gate ambaye amekunyima ubingwa msimu uliopita.
Ni kweli, lakini mpira wangu ni mpira wa wazamini, lakini una tangazo lake ni hili, ubaya ubwela season 2.
Ubaya ubwela. Oh, ni season 2.
Kwa hii ni season 2. Season 1 watu walichapisha t-shirt. Sasa hii season 2 itakuwaje? Tutapata majibu kwa sababu wenzetu wameanza jana, lakini sisi tunaanza leo. Kila mmoja anakula urefu wa kamba yake. Wao wamekula urefu wa kamba yao jana, na sisi leo kwa mara nyingine tunadondoka Benjamin Mkapa baada ya ngao ya jamii, tunakuja kujiuliza tena kwenye mchezo wa kwanza wa ligi kuu Tanzania bara.
Kwenda kujiuliza, na swali kubwa ni kwamba msimu uliopita ndio timu iliyowanyima ubingwa. Iliwapotezea direction kabisa na goli la kujifunga la Chasambi pale uwanja wa Tanzanite kwa raha. Leo mmeanza nao, mnakwenda kuanza nao ligi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mnakwenda mkiwa mna historia ipi kama mashabiki na mkiwa mna hisia gani?
Binafsi ni kweli walitukwamisha kidogo kwenye kuelekea kuchukua ubingwa msimu uliopita, tulipata sare. Maana hata sare yenyewe tumewapa sisi kwa sababu magoli yote tulifunga sisi pale sisi Mkola. Kwa hiyo mimi naamini mchezo wa leo ndio utakuwa kama mchezo wa kwanza, kwa sababu nakumbuka hawa tulianza nao kwenye ligi tukawafunga pale goli 3 pale kwa ndugu zetu pale KMC pale Kinondoni. Leo tumerudi tena Benjamin Mkapa kwenye viunga vya Temeke. Naamini uwanja huu ndio sehemu ya machinjio yetu. Hapa hawezi kutoka salama. Na tumepata taarifa kwamba kama msimu uliopita walikuwa baadhi ya wachezaji wao hawajakamilisha vibali, na msimu huu pia inasemekana zaidi ya wachezaji 10 hawajakamilisha vibali. Nadhani watakamilisha kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 10. Sisi tuwaambie tu wakamilishe wasikamilishe, sisi haituhusu. Tukutane Lupaso, muda saizi unakaribia, tuwanyonyoe.
Mnakwenda kucheza sasa na mkiwa mna kumbukumbu ile ile. Unajua ule mchezo ulienda hadi mkawa mko pungufu na bado mkashindwa kushikilia bomba wanasema, lakini msimu huu sasa ni kwa lazima wako pungufu. Mnakwenda mkiwa mna mentality ipi?
Sisi tumejipanga sawa sawa kwa sababu tunajua mashindano ya ligi kuu sisi ni mazoezi yetu kwa ajili ya Champions League. Kwa hiyo tumejipanga sawa sawa, tumejipanga kimkakati. Tunajua kwamba tumeondokewa na kocha Fadlu Davids, lakini Hemed Morocco amekuja kuichukua timu kwenye national team, lakini kaja kwenye club. Watu wengi wamezungumza mengi kwamba kwa nini atoke national team aje kuiongoza Simba. Yule ni kocha alitoka kwenye vilabu akaonekana akapewa national team. Kwa hiyo tena kurudi kwenye vilabu sio dhambi. Hata Juma Mgunda ni kocha wa Namungo, lakini pia ni kocha msaidizi national team. Kwa hiyo binafsi hakuna shida, ila kwa sababu upande fulani wanaona kwamba tayari yule ni kocha wa national team, kwa nini aje Simba? Sisi tuambie tu kwamba tumeondokewa na kocha Fadlu Davids, hii ndio mechi yake ya kwanza. Hemed Morocco, mimi naamini nani kaondoka Morocco? Fadlu Davids, lakini vile vile kocha ni Morocco. Kwa hiyo binafsi majibu mule mule tuna copy na
Mzanzibari jina tu ndo Morocco.
si ndio maana yake, si ndio kule kule Morocco. Kwa hiyo binafsi una copy na kupesti. Kwa hiyo mimi naamini leo kavaa hivi viatu, binafsi wana Simba hawakuhitaji ujio wa Morocco ndani ya Simba. Nadhani nimeona watu wengi kwenye comment wakisema kwamba huyu ni kocha wa kawaida, hatofaa kutufikisha tunapopahitaji, lakini mimi niwaambie tu wana Simba, Hemed Morocco ni bonge la kocha. Yeye ndio kocha pekee aloweza kuipeleka national team kwenye hatua ya robo finali katika mashindano ambayo tumeshiriki. Hakuna kocha mwingine yote alofanya hivyo. Kwa hiyo mimi naamini alichokifanya Juma Mgunda kuipeleka timu makundi misimu miwili iliyopita, huu ni mwaka wake naye Hemed Morocco kuipeleka Simba Sports hatua ya makundi kabla kocha mwingine hajapatikana. Leo binafsi wajiandae Fountain Gate. Wamekoswa sana goli 4, wajivunje kama walivyojivunjaga Tabora kipindi kile wanacheza na Azam. Ndani ya dakika 45 hazijaisha wakajivunja, mechi ikaisha pale wakiwa wamepigwa chuma 4.
Kuna tetesi pia kwamba mchezo wa leo unaweza akajivunja leo.
Ndio maana nina wasiwasi inawezekana wakajivunja. Sasa kabla ya kujivunja basi wao washakula mkono. Hayo sio ndio malengo yetu, kwa sababu sisi sio shida zetu. Masuala ya wao kutokutimiza vigezo kwa wachezaji wao ni muda mrefu dirisha la usajili. Kwa nini wasifanye hiyo mipango mapema wakakamilisha? Maana nimesikia wanalalamikia kuna baadhi ya sehemu kwamba wamelipa deni walikuwa wanadaiwa lakini wamecheleweshewa kufunguliwa ili waweze kusajili. Maana walifanya makosa wenyewe, kwa sababu sio msimu wa kwanza, hata msimu uliopita walifanya hivyo hivyo. Kwa hiyo binafsi ni mambo ambayo yanajirejea. Kwa hiyo huu ni msimu wao, acha tuwanyooshe ili wakajifunze zaidi.
Nasemekana pia kocha Robert Matano alikuwa anadai pia, imekuwa sababu kubwa sana.
Sasa kama anadai hilo si jukumu la management yao, watajua wao.
Amewashtaki.
Sisi binafsi watuletee timu hapa. Sisi tunachokihitaji pointi 3. Kama hawataki kuleta timu basi wasiingize timu, tuchukue pointi 3 na magoli yetu 3 tutie kabatini, tuondoke zetu tukajipange kwenye mchezo unaofuata wa siku ya Jumapili dhidi ya ndugu zetu Gaborone kutoka kule Botswana.
Bwana, tuzungumze sasa kiufundi.
Tumalizane nao twende hatua inayofuata.
Mimi najua mashabiki mna ufundi mwingi sana kwa kutazama, kwa jicho la kutazama wachezaji. Kikosi unakionaje kwanza sasa?
Kwanza Simba tuna kikosi bora kuliko misimu miwili iliyopita. Pamoja tulicheza fainali ya kombe la shirikisho. Msimu huu tuna wachezaji wengi wenye uweledi mkubwa na wenye uwezo mkubwa ambao wametoka kwenye mataifa mbalimbali. Kwa hiyo mimi naamini wakiungana na wachezaji ambao wamebaki ndani ya Simba msimu uliopita ambao tumecheza fainali, mimi naamini hakuna kinachoshindikana. Yaani kwa leo hata kama mimi ndo navaa viatu vya Fadlu Davids, Simba leo wanashinda kuanzia goli 5 na kuendelea. Yaani sipati shida yoyote nitakayemtupia jezi.
Kwa hiyo mna imani na Matola? Maana mbinu zitakazotumika watu wanaamini ni Matola na si Morocco. Morocco bado amekuwa muda mchache, siku mbili tu na timu.
Kocha hana za siku mbili. Kocha siku hiyo hiyo ukimkodi kuja kwenye timu yako hata Ndondo Cup, wachezaji wakiwa bora tu. Yeye kikubwa kuleta mifumo yake na wachezaji wanafuata, kwa sababu hakuna mifumo migeni kwenye mpira duniani. Wachezaji wamepitia mifumo yote kwenye vilabu ambao wametoka. Kwa hiyo mimi naamini ni wao tu kufika tu boli litembee pale uwanjani na matokeo yapatikane. Mimi naamini wana Simba wasiwe na hofu na Hemedi Morocco. Leo watapata matokeo na wataipata kile ambayo wanachokihitaji. Angebaki Fadlu Davids, mimi niwaahidi tu wana Simba, Fadlu Davids angebaki, tusingepata kile tunachokihitaji kwa sababu asingepata ushirikiano.
Presha kuwayo MNANDI.
Mimi nakwambia ukweli.
Kwa mna imani sana nyinyi.
Tuna imani na Fadlu Davids. Shida kubwa ya Fadlu Davids mpaka anaondoka sio pesa na wala sio kitu kingine. Yule binafsi yeye ndo amesajili msimu huu na tajiri. Viongozi wa klabu ya Simba hawakuhusishwa kwenye usajili, manake walikuwa wanampigisha shoti. Sawa, nyumba ya kwangu umepanga kwangu, alafu kwa sababu wewe kuna mtu anakupa pesa ya kuleta kuvimba, unataka ujipangie kwenye nyumba yangu. Mimi nitakuonyesha, nafungua mziki mpaka sauti ya mwisho saa 8 usiku.
Kwa hiyo wana Simba mmempigisha shoti Fadlu.
Viongozi wenyewe ndani ndio wamempigisha shoti Fadlu kuondoka. Binafsi Fadlu aliondoka hapa na mabegi yake yote mawili. Kama angekuwa hana taarifa za kuondoka, asingeondoka na mabegi yake mawili. Maana kaondoka na mabegi yake kwenda Gaborone kule Botswana na mabegi yake yote kaondoka nayo.
Kumbe alivyokwenda kule nchini.
Maana alikuwa viongozi wanajua toka hapa Fadlu Davids hatutokuwa nayo. Anaondoka. Lakini kwa sisi wana Simba tunaojua kuangalia mbele, tuliosomea Cuba, bora Fadlu alivyoondoka kwamba angebaki hata kimataifa msimu wa kundi tusingegusa.
Kwa nini?
Asingepewa ushirikiano.
Mwafikisha fainali ya kombe la shirikisho.
Hujanielewa? Sio kwamba sio kocha bora. Naomba nisikilize kwa makini. Asingepewa ushirikiano na viongozi wa Simba. Manake yeye ndo kahusika kwenye usajili, yeye na tajiri.
Kwa hiyo ambapo uongozi hawajaunga mkono swala hilo.
Hawaunga mkono swala hilo kwa sababu wao kwenye usajili wao kuna maji ya kunywa wanapataga.
Sasa kwa nini?
Sasa kama wamekosa yale maji ya kunywa watakupa ushirikiano kati wao ndio wenye nyumba.
Maji muhimu.
Maji muhimu. Kwa hiyo pale ndo nataka kumuonyesha kati ya wewe na sisi nani bora, jiwe na nazi, kipi kinapasuka. Kwa hiyo pale alipoona Fadlu mapema kaona mimi CV yangu itashuka. Mapema ngoja niachie viatu vyao nikachukue zile ofa zangu ambazo niliziacha mwisho wa msimu. Ndio yule kaondoka Raja Casablanca. Alitoka pale akiwa kocha msaidizi, lakini leo anarudi akiwa kocha mkuu. Je, kocha mkuu alipata wapi? Simba Sports. Kwa hiyo Simba pia wamempa heshima, wamempa jina, na ndio maana kule anapokwenda lazima ahitaje Simba kwa sababu ndio hiyo mpa heshima na kwenda kuwa kocha mkuu baada ya kuwa kocha msaidizi. Kwa hiyo mimi nimtakie majukumu mema, na Morocco pia umekuja mahali sahihi. Kaa vizuri, kunywa mtoli na wewe unafika makundi.
Bwana, na mimi nikutakie kila la heri.
Kila la heri, tutakutana baada ya mchezo. Mimi naamini watajivunja. Hawa washapigwa goli 4 tu kipindi cha kwanza wanajivunja. Na wasiwasi mkubwa sana, lazima watajivunja leo.
So, shukrani.